Yes, ebana, tunafahamu klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wa baadhi ya nyota katika maeneo tofauti tofauti, lakini basically leo nataka tuangalie ile battle ya midfield ama kwenye eneo la kiungo la klabu ya soka ya Simba, jinsi gani ambavyo ushindani wa namba unaenda kuwa ni mkubwa zaidi kutokana na usajili wa baadhi ya viungo ambao wamesajiliwa, hasa ujio wa mtu kama Sadio Kanouté ambaye ametajwa hapo jana, na imeonekana kwamba atakuja kuleta changamoto kubwa kutokana na jinsi ambavyo setup ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba inakuwepo. Sasa mpaka hivi sasa Simba imetangaza usajili wa nyota wengi sana, lakini nimejaribu kuarrange wale walioko kwenye kikosi cha Simba na hawa ambao wamesajiliwa, na nikapata baadhi ya pair za viungo ambao wanaweza kucheza katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba. Hizi ni baadhi tu ya pair ambazo zinaweza kupatikana, lakini pia wewe unaweza ukatengeneza pair zako alafu ukanionyesha kwenye comment section hapo chini na tukaziundia zile lineup, alafu tukaweza kuzipost kwenye social media na kuangalia jinsi gani ambavyo zinaweza kutrend na jinsi gani ambavyo zinaweza kuleta impact na kuiletea Simba matokeo katika dakika 90 za uwanjani. Sasa tukianza kuangalia aina ya wachezaji ambao wapo kikosini, ukiangalia klabu ya soka ya Simba ina typical defensive midfielder ama holding midfielders ambao wanaweza kucheza nambari 6 zaidi ya watatu. Naye Tadeo Lwanga ambaye tumemuona msimu uliopita uwezo ambao ameweza kuonesha. Tunaye Mzamiru Yasin ambaye anaweza kucheza eneo ambalo anacheza Tadeo, lakini pia Jonas Gerard Mkude ambaye pia naye mwenyewe alikuwa anacheza eneo hili ama anaweza kucheza eneo ambalo anacheza Tadeo Lwanga. Lakini recently pia mwalimu aliwahi kumtumia Erasto Edward Nyoni kama defensive midfielder wakati ambapo anahisi timu inatakiwa kudefend hivyo. Lakini pia Said Hamis Ndemla naye akipata nafasi huwa anacheza eneo ambalo anacheza Tadeo, eneo ambalo anacheza Mkude na eneo ambalo anacheza Mzamiru Yasin. Kwa hiyo hao nyota wanne wanaunda hiyo safu ya ulinzi, yani eneo la kiungo la klabu ya soka ya Simba kwenye eneo la kiungo wa ulinzi, yani holding midfielder ama defensive midfielder, kutokana na mfumo wowote ambao mwalimu anacheza. Lakini kuna viungo wengine ambao ni viungo wa kati ambao wanaweza kucheza kama viungo wa kati pase. Hapa unawazungumzia kina Sadio Kanouté ambaye huyu amesajiliwa, tumeweza kuona uwezo wake wa kupiga pasi, lakini pia uwezo wake wa kufanya interceptions na kuanzisha mashambulizi. Lakini pia hapo unaweza kukutana na nyota wengine kama kina Hassan Dilunga HD ambao tumeona ni viungo wanaweza kucheza viungo wa kati ama viungo washambuliaji kutokana na mfumo jinsi ambavyo unacheza. Lakini pia unaweza kukutana na kina Duncan Nyoni hao ambao wamesajiliwa, lakini pia unaweza hapo ukakutana na nyota wengine ambao wanaweza kucheza eneo hilo kama Larry Bwalya ambaye tumeona msimu uliopita katika eneo la midfield la Simba alionekana kutawala sana katika eneo hilo. Kwa hiyo ukiangalia mfumo wa Simba kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kuchanganya aina ya roles ambazo wanapewa nyota katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, hasa kwenye eneo la kiungo. Kuna mifumo ambayo mwalimu anaweza akacheza na holding midfielder mmoja alafu akacheza na midfield mwingine katika eneo la kushambulia, alafu kuna mawinga kama Bernard Morrison ama alivyokuwa Luis Jose Miquissone wakitokea kushoto na kulia mwa uwanja. Lakini pia kuna staili nyingine mwalimu anaweza akatumia kiungo mshambuliaji akawa winga kama jinsi ambavyo alikuwa anatumiwa Chama, anaweza Chama akatokea pembeni ama akacheza nyuma ya mshambuliaji, na the same anaweza akatumika Peter Banda akitokea pembeni ama akicheza nyuma ya mshambuliaji, ama hawa kina Duncan Nyoni anaweza akatokea pembeni ama akacheza nyuma ya mshambuliaji. Lakini yote kwa yote tunaweza tukaunda safu za idara ya kiungo ya klabu ya soka ya Simba kwa staili hiyo ya nyota hao ambao tumeweza kuwa discuss kwa ufupi. Sasa tuanze kuangalia zile pairs za nyota ambao wapo katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba na wanaweza kupangwa kutokana na jinsi ambavyo mwalimu atawaona wanaweza ku work out katika kikosi cha Simba. Kwanza nimeiangalia pair ambayo ina wachezaji ambao wamefanya vizuri msimu uliopita, ambayo ina Tadeo Lwanga katika eneo la DMF ama eneo la defensive midfielder ama holding midfielder, vyote ambavyo utaweza kumuita. Lakini pia nikamwangalia Sadio Kanouté, uwezo wake wa kupiga pasi na jinsi ambavyo highlights zake zimeonyeshwa na aina yake ya uchezaji, anaweza akaingia kwenye pair hii. Lakini pia Larry Bwalya soft touch ambaye anaweza kucheza kama central, lakini pia attacking midfielder kwa sababu ya uwezo wake wa kupiga zile penetration passes, lakini pia ufundi na uwezo mzuri wa kuzuia na kuhold mpira usiweze kutoka katika mguu wake. Kwa hiyo nimeona hii pea ni ya kwanza inaweza kuundwa hivi katika klabu ya soka ya Simba kwenye msimu unaofuata. Lakini pia pea nyingine ambayo inaweza kupangwa ni Jonas Gerard Mkude, amerejea kikosini hivi sasa na tunajua ubora wake, aina ya uchezaji wake mzuri sana kwenye kuwa yani holding midfielder, lakini pia mzuri sana kwenye kuanzisha mashambulizi na kupiga zile pasi ndefu. Lakini Abdulswamad tumemwona akitokea Kagera Sugar kujiunga na klabu ya soka ya Simba, naye pia anaweza akaingia kwenye pea hii sambamba na Duncan Nyoni ambaye anaweza kucheza kama kiungo, lakini pia anaweza kucheza kama winga kutokea pembeni. Nategemea jinsi gani ambavyo mwalimu Didi Gomes da Rosa atampatia majukumu. Kama ataona nafasi zipo katika eneo la kiungo, anaweza akamtumia Duncan Nyoni kwenye eneo la kiungo, lakini pia akiona nafasi zipo kwenye eneo la juu la washambuliaji wale watatu wa mwisho, ambapo anaweza akawa na central striker mmoja, either Chris ama John Bocco ama Meddie Kagere, basi anaweza akatokea pembeni Duncan Nyoni pengine na Peter Banda ama na mchezaji mwingine yoyote ambaye anaweza akapatiwa nafasi. Kwa hiyo hii ni pea ya pili ambayo inaweza kuundwa katika safu ya kiungo ya klabu ya soka ya Simba. Tutizame pea ya tatu. Ukiangalia hapa nimemweka Mzamiru Yassin kiungo punda ambaye anacheza kama holding, lakini pia nimemweka Said Hamis Ndemla sambamba na Hassan Dilunga. Hii ni pea ya wazawa pekee ambayo nimeweza kuicreate kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na ni mara chache mwalimu anaweza aka-opt kwenda na pea ya aina hii, lakini kwenye pea zote tatu ambazo nimeweza kukutajia, yawezekana kwenye kila pea mwalimu akachukua mchezaji mmoja, au yawezekana kwenye pea moja mwalimu akachukua wachezaji wawili kutokana na mahitaji yake na mechi jinsi ambavyo inakwenda kuchezwa, kwa sababu kila mechi inawezekana ikawa na mahitaji yake na mwalimu akahitaji kuja tofauti. Kwa hiyo nimeona pia hii ni pea nyingine ambayo inaweza pia ikacheza katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini yote kwa yote tumeona baadhi tu ya nyota, na hapa kuna nyota wengine ambao asijawaweka kwenye pea zozote kutokana na jinsi ambavyo mifumo mwalimu Didi Gomes da Rosa anaweza kutumia. Kuna nyota ambao wanaweza kucheza kama mawinga, lakini kama nilivyokuambia kuna nyota wengine wanaweza kucheza nyuma ya mshambuliaji, ama mfumo utawalazimisha wacheze nyuma ya mshambuliaji kutokana na mwalimu atakavyoamua. Kwa hiyo kuna nyota wengine kama kina Peter Banda, kina Ibrahim Ajib Migomba ambayo inaelezwa ameongezwa mkataba, anaweza kucheza kama winga, anaweza kucheza nyuma ya mshambuliaji kama kiungo mshambuliaji, lakini pia anaweza akachezea pembeni akitokea baina ya winga zote mbili. Kwa hiyo nyota walioko katika kikosi hivyo, hebu ni create wewe pea zako za midfield katika kikosi cha Simba kwenye comment section hapo chini.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivyo.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.